Salama kweli, Mungu ni mwema.
Karibu kwenye Katambuga.
Asante sana, nashukuru sana. Ya, kwa kweli na furaha kuwepo mahali hapa.
Sauti yako iko chini kidogo.
Nasema nashukuru sana, nafurahi kuwa hapa, ndio.
Na pengine anayekutazama na kukusikiza anataka kufahamu kwamba nani, watokea wapi, ana fursa anaweza kuipata, aichangamkie. Tutamani pia kukufahamu kwanza.
Sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Hassanary. Wengi wao hupenda kuniita Hassanary Sound. Hassanary Sound ni maana kwamba mimi ni mfanyabiashara. Na biashara ambayo nashughulika nayo ni kuhusiana na urembo wa magari. Urembo wa magari nikiwa namaanisha kwamba sisi tunafanya music system ya gari. Nikisema music system ya magari namaanisha kwamba mambo ya mziki wa magari. Kwa mfano kuna watu wanapenda kusikia, yani wanapokuwa wametoka kazini, si ndio? Au wapo katika movement za hapa na pale, wanapokuwa unaendesha gari lazima upate kidogo kusikiliza vitu vizuri, si ndio? Usikilize nyimbo kidogo, usikilize. Sasa sisi tunakupa furaha ya gari yako. Gari sio kuiendesha tu, gari lazima uenjoy, si ndio? Lakini pia tunahusika na kuuza accessories mbalimbali za magari kama seat covers, carpet, lakini pia kuko na air fresheners aina mbalimbali ambazo tunaziuza dukani kwetu pale. Ya, ni vitu kama hivyo ndivyo tunavyofanya. Yes.
Na kwa nini ulichagua tu iwe gari?
Kwa nini nilichagua kuwa gari tu?
Kwa nini kwamba kwa sababu tunaona mtu una tayari una uwezo wa kusema unafunga muziki mzuri, una vifaa vya muziki mzuri. Kwa nini usiseme sasa na labda anafanya na vifaa vya muziki vya nyumbani na vitu vingine? Kwa nini ulichagua iwe gari tu?
Unajua biashara ziko na kategori nyingi na huwezi ukafanya kila kitu hata kama una mtaji kiasi gani, si ndio?
Naam. Sahihi.
So tunafanya vitu ambavyo tuko na uwezo navyo, ambavyo tunavijua kuvifanya kwa usahihi. Unajua unaweza ukaingia kwenye biashara ambayo huiwezi as long as tu kwamba mtu fulani anataka au anahitaji basi ngoja nifanye. Hapana. So tunafanya biashara kulingana na uwezo tuliokuwa nao kwenye biashara hiyo. Kwa mfano kama biashara hii ya magari mimi niko nao mwaka wa 10 sasa. Kwa ni kitu ninachokijua na kukifanya. Sio mimi peke yangu ninayofanya, wao watu wanafanya biashara kama ya kwangu. Lakini huenda wanaifanya vizuri au wanaikosea. Lakini kwa upande wetu sisi kuna baadhi ya mistakes nyingine ambazo watu wengine wamekuwa wakizifanya ambazo tunajitahidi sana kuziweka sawa ili wateja wetu wafurahie kile tunachokitoa. Ndio.
Nataka ku experience kitu.
Ndio.
Nimewahi kupanda kwenye gari ambayo unasikia mziki mdundo mkali sana. Ule mdundo mkali dereva anapata access ya kusikia kinachoendelea nje, labda akapigiwa honi au labda kuna kitu chochote kile, anawezaje kufahamu vinavyoendelea? Si hatari?
Kwa kweli kama nilivyosema hapo awali, tunaofanya hizi kazi si kwa mimi peke yangu, wako watu wengi. Sasa inategemeana na settings za yule aliyomfanyia kile kitu kwenye gari, si ndio? Kama unavyojua gari inahitaji umakini, si ndio? Unavyomfungia mtu kitu lazima awe na concentrate kwenye barabara, watu kuvuka, honi azisikie. Sasa wewe unavyomwekea mtu kitu unatakiwa unamshauri kwa sababu hii ni gari ndogo, si ndio?
Naam.
Gari ndogo kuna aina hii. Kwa hatufanyi tu kuuza wala kuwafungia, pia tunatoa ushauri. Kwa mfano mtu anakuja dukani kwako, yeye alikuwa anauelewa, anasema bwana mimi nataka lile pale, nataka na lile pale na lile pale, anaangalia ukubwa wa kitu. Unamuelekeza bwana, kile kitu ukikiweka kwenye gari yako ni fujo. Kuna kitu kidogo ambacho unaweza kukiweka kikawa na sauti ya kawaida, na maintenance ya sauti ni hivi, uta maintain hivi, unafanya hivi, kitu inakuwa vizuri, unasikiliza. Kwa nini? Yaani unasikiliza kitu ambacho hakitakuwa kero kwako wala kwa wasikilizaji, ambacho kinaweza kukufanya ukawa na concentration ya kile unachokifanya. So inategemeana na ufungaji na ushauri wa wale watu waliomshauri kufunga hicho kitu. Sasa mziki wa fuso unawezaje kufunga kwenye gari ndogo ya kutembelea? Au mziki wa basi unawezaje kufunga kwenye gari ndogo ya kutembelea? Kwa ni vitu ambavyo vinakuwepo, sema wanashindwa kupewa ushauri. Mteja ukimshauri, hakuna mteja ambaye hapendi ushauri, na unamtestia kwa sababu si pale tuna vitu vingi vya kufanya. Kama nilivyosema, sio ofisi zetu ziko Sinza Kijiweni hapo, umeona?
Naam, naam.
Unapofika pale tutakuonesha vitu kwa vitendo, sio tutakwambia tufunga lile kwa sababu tunataka hela yako, la hasha. Tunataka uende ufurahie kitu, kesho urudi tena na utuletee na watu wengine wafurahie kile tulichokifanya kwako. Kwa mimi nafikiri kwenye hilo inategemeana na washauri na waliomfungia ile kazi yake, huo mziki inamaanisha.
Na kwa mfano, kuna namna yoyote unapotaka kufungiwa mziki. Wakati mwingine pia kuna gari inapita, lakini huo mziki wa tulioko nje tunausikia, utafikiri tuko mle ndani. Kuna soundproof labda unaweza kaweka kwenye gari kwamba ule mziki iwe burudani ya sisi tulio ndani ya gari.
Si ndio? Unajua unajua vitu vinaendana na umri pia, vina age, si ndio? Kuna mtu mwingine, vijana wa siku hizi, si ndio? Kijana wa siku hizi anataka fujo. Yeye unaweza kumshauri bwana funga huyu, akasema mimi nataka huu, na bado akafungulia kioo. Au ni matumizi binafsi, huwezi kumkatalia mtu bwana usifungulie, hapana. Lakini kuna mtu mwingine yeye anakuambia bwana mimi nifanyie kitu. Kama nilivyosema hapo awali, kuna miziki za aina nyingi.
Ushauri ya.
Kuna miziki ambayo ni ya kawaida
Mm.
ambayo unaweza kumfungia mtu ikawa ni ya makelele kulingana na bajeti yake. Vitu vinauzwa kwa quality na quantity, si ndio? Kwa mtu anaweza akasema bana mimi nataka kitu kizuri ambacho nitasikia mwenyewe. Vipo vitu vizuri, vipo, ni wewe na mfuko wako tu. Vipo vitu ambavyo kikipigwa nje mtu asikii kabisa. Siku kuna maclubs mengine ambayo unakuta mkiwa ndani hata kama mtu yuko hapo nje asikii muziki. Ya, na kwenye sound ya magari pia hivyo vitu viko. Inategemeana tu na budget ya muhusika, ya mteja. Ehe, viko
Mimi nina swali moja kwa sababu nimeona mtu anapofungua ofisi huwa anatoka katika ofisi nyingine. Kwa mfano labda ulikuwa umeajiriwa sehemu nyingine kufanya hiyo kazi unayofanya, lakini baadaye ukafanya ukaona umeshakuwa na ujuzi na wewe ufungue ofisi yako. Sasa mimi nina maswali mawili. Je, wewe ulianzia kwa mtu au mwenyewe ulienda kupata huo ujuzi, yani kwa maana ya kusomea?
Wazo limelipataje?
Umelipataje hilo wazo?
la kufungua hizi.
Ofisi yako hiyo.
Kwa nini ulifikiria kufanya kitu
Sorry.
E,
kama hicho?
Okay, mimi nitaanza na historia ndogo kidogo. Ndogo kidogo, si ndio?
mm, mm,
Mimi nimetokea kwenye, unajua kuna zile familia ambazo wanakuwa wamekuandalia kitu kwamba huyu mwanetu labda atafitia hivi, atafanya hivi, atakuja atasoma, atakuwa mtu fulani, atafanya hivi, si ndio?
mm, mm, mm,
Ziko familia za namna hiyo, lakini familia niliyotoka mimi kidogo ni tofauti.
Hakuna maandalizi hayo.
Hatukuwa na maandalizi, yani kiufupi hata shati hatujawahi kuachiwa. Bora hata mtu unajua shati la baba lile.
mm,
Kwa sisi hivi vitu hatukuachiwa.
mm.
Mimi
Ulichorithi ni jina tu.
nilicholisi ni jina. So baada mimi kwetu ni Kigoma, baada ya kuwa nimetoka Kigoma, baada ya kuwa nimetoka Kigoma kwenye mahangaiko ya hapa na pale, nikajikuta nimedondokea Dar es Salaam hapa.
Mm, ndio.
Baada ya kufika Dar es Salaam kama kijana, si ndio, huwezi kulala tu ndani.
Mm, mm, mm.
Nilifikia kwa shangazi yangu Kigogo hapo, nikaanza na kazi ndogo ndogo za hapa na pale.
Ndio.
Nilianza na kufanya kazi kwenye kiwanda cha Sayona hapo Mwenge ITV.
Mm, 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 mm.
Ya, na haikuwa rahisi. Kuna watu pale si mnawapitaga mnawakuta pale nje.
Mm, mm.
Kupata kazi pale, kupata pale kazi sio rahisi.
Kuchaguliwa.
Japo ni kazi ambayo inatumia nguvu, lakini bado unatakiwa uihangaikie, si ndio?
Mm, ni kweli.
Watu wengi wanapata tabu lakini watu hawajui. Na bado ukiingia mule tena, kuingia mule tena lazima tena utoe kitu uhonge.
Mm,
Ndio vitu viko hivyo, na bado unafanya makazi magumu.
mm, ni kweli.
Tumeyafanya yale makazi kwa muda mrefu sana.
Mm,
Baadaye tukaona da, ngoja tubadilishe. Sasa kwenye kubadilisha Dar es Salaam kupata kazi ni kazi sana sana, sikudanganye mtu.
mm,
Nikajikuta nipo Kariakoo.
mm,
Kariakoo pale tukawa tunafanya shughuli za kubanibani CD na kuingiza ingiza nyimbo kipindi hiko, yakaja mambo ya kamata kamata, tukakamatwa, tukawekwa ndani, tukatolewa.
mm, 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 mm,
Sasa unajifikia tena nitaenda wapi? So mimi baadaye nilianza kufanya kazi yoyote ili mradi tu niwe sivunji sheria na kanuni za hii nchi.
mm. Ah, mm,
Iwe ni kuokota nini nitaokota, iwe ni kusaidia mizigo nitaokota, lakini ndoto zangu zilikuwa siku moja nije nimiliki kitu.
mm, mm,
Watu wengi wanasema kwamba kwa nini watu ambao kidogo wamepata mafanikio lazima waanzie kwenye hardship?
mm,
Yaani lazima historia ianze, nilianzia huku ndo nikaja nikapata kitu fulani.
mm,
Watu wengi wanajiuliza hayo maswali. Na ni kwa nini tu mtu hasemi tu kwamba mimi nilikuwa na mtaji, nilipewa na mjomba, nikafanya hivi, nikafanya hivi.
mm.
Ni kwa sababu sio wote tumetokea kwenye familia za namna hiyo.
Ni kweli. Mm,
So kwa mimi binafsi lilikuwa ni wazo langu kuanzia mwanzo kwamba nije nimiliki kitu ambacho nitakifanya kitakuwa ni halali, lakini pia kitakidhi mahitaji yangu mimi na familia yangu.
mm. Naam.
So kwenye category za biashara mimi sikutokea kwa mtu yoyote. Mimi nilianza kusave from the beginning. Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa kutunza. Kwa nilikuwa nikipata kidogo kwenye kazi hizo hizo ninazozifanya ndogo, nilikitunza.
Mm, mm, mm,
Kwa mimi binafsi haikuwa ni ngumu sana kutunza kwa sababu nilikuwa nakaa kwa shangazi yangu.
mm.
So nilikuwa ninachokipata naweza nikashare na familia, lakini kidogo nakifanyaje?
Unatunza.
Natunza.
Mm,
Kwenye kutunza kile nikajikuta napata mtaji kidogo. Sikuanza na mtaji mkubwa, nilianza na mtaji mdogo.
mm,
Nikafungua kiduka kidogo, nilianzia maeneo ya hapa wanaita Kwalemi.
mm,
So nikaanzaga na kiduka kidogo, nikaanza taratibu taratibu.
mm,
Japo biashara haikuwa rahisi, biashara sio rahisi.
mm,
Nikaanza hapo, baadaye biashara ikayumba, nikafunga, lakini kwa kuwa nishakuwa na mwanzo tayari, kwa nilikuwa najua naanzia wapi.
Mm. Mm.
Tena nikaja nikafungua sehemu nyingine, biashara ikaenda tena nikafunga.
Mm.
Nikafungua tena sehemu nyingine, hivyo hivyo nikajikongoja mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo mimi haikuwa kwamba niliajiriwa kwa mtu anayefanya jambo lile na mimi nikalifanya, ilikuwa ni idea yangu binafsi.
Mm. Ndio.
Na ndio maana mpaka leo sijawahi kuiacha, hata nikifeli narudia, kwa sababu ni kitu ninachokipenda na ni kitu ambacho nilikuwa na plani ya kukifanya.
Kwa maana hiyo umeajiri vijana ambao ndio wanafunga huo muziki.
Yeah, niko na wafanyakazi zaidi ya 6. Kwa sababu pale hatufanyi tu mziki,
Mm.
Mm.
tuko na tinted pia za magari zile.
Mm.
Kuna watu wanapenda privacy, si ndio? Tuna tinted za magari, lakini pia tuko na tunasugua taa za magari, ukungu ule, si ndio?
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Lazima wawepo vijana, lakini lazima pia wawepo mafundi kubadilisha taa, kufunga mziki.
Mm. Ndio.
Kwa niko na vijana zaidi ya 6.
Mm. Mm.
Lakini sio kwamba nafanya issue tu za magari, hapana. Sometimes sasa hivi tushakuwa kidogo tuna majina makubwa, japo sio makubwa sana,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
lakini kwa nafasi ambayo tuko nayo yanatosha.
Mm.
Kwa kuna vitu vingine mtu anaweza akaja, tunasaidia vitu mbalimbali kwa sababu sisi tumetoka kwenye mazingira magumu, kwa kuna tunachokipata kwa sasa tunakirudisha tuliko kwenye uhitaji kule.
Mm. Eh.
Kwa mfano mtu anavyotusupport sisi, anavyokuja Hassanary Sound, amefunga hivi, amefanya hivi, support anayonipa mimi sio yangu peke yangu.
Mm.
Kuna vijana pale wana familia, lakini pia kuna watoto yatima ambao tunaendelea kuwasaidia vituo mbalimbali.
Mm. Kweli. Mm.
Kwa tunafanya vitu vingi kwa kweli.
Mm. Mm.
Na pamoja na kwamba tunafanya vitu vingi, sasa labda wewe kama tuseme ndio mkurugenzi wa Hassanary Sound, wako wengi wanaofanya shughuli kama zako, wengine aidha wametangulia, wengine wanaendelea kukukuta.
Na
Utofauti wako na wao ni upi?
utofauti wangu mimi na wao, kwanza
Kwa nini mtu aje Hassanary asiende sehemu nyingine hizo?
Mm.
sawa, kwanza kwenye ubora wa vitu. Nikisema ubora wa vitu namaanisha kwamba naweza nikatolea mfano mdogo kwenye mambo ya air freshener hizi, si ndio? Unaweza ukaenda sehemu ukauziwa kitu 20,000 au 25,000. Mtu akwambia hii air freshener ya gari ina harufu
Mm.
Mm.
nzuri, unaweza kutumia hata miezi 3 mpaka 5 au 6.
Mm.
Mm.
Lakini ukashangaa unakichukua kile kitu unaenda kuweka kwenye gari lako, unashangaa baada ya siku 3 harufu imekata.
Mm.
Ni kwa sababu gani?
Mm.
Ni kwa sababu watu wengi hawaangalii ubora wa kitu. Wao wanaangalia pesa. Kwa sisi cha kwanza kabisa tunachozingatia ni ubora. Tunapokuambia hichi kitu kitafanya hivi, ni kweli kitakuwa vile. Kwa mfano kama sasa hivi niko na perfume yangu tumeigenerate wenyewe, tumetoa China, inaitwa Initial.
Mm.
Zimeingia fake nyingi sana. Lakini bado wanauza kwa bei ile ile. Wapo watu ni fake lakini wanauza kwa bei ile ile, si ndio?
Mm.
Sasa sisi tumejitahidi kukiboresha kile kitu na tunacho na tunakiuza kwa bei nzuri kabisa.
Mm.
Na hata watumiaji ambao wamechukua, tunapata oda nyingi kutoka mikoani na hapa hapa Dar es Salaam, wanapenda
Mm.
Mm.
huduma kwa sababu ya ubora wa kile kitu.
Mm.
Mm.
Lakini hata pia kwenye redio, sio kila redio ni redio tu. Mtu anaweza, unajua unavyoenda China labda kufunga mzigo, si ndio?
Mm.
Wachina wanakuambia bana, tuna redio kama unayoitaka. Let's say labda Android inchi 10.
Mm.
Zote ni Android inchi 10.
Mm.
Lakini ubora ni tofauti na bei ni tofauti. Wewe utapenda kuchukua kipi kati ya hizi? Kwa wanaanza na bei rahisi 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 na ile ya gharama. Sasa watu wengi wanaamini kwamba Watanzania wanataka Watanzania wanapenda vitu vya bei rahisi.
Mm.
Kwa anachukua kile cha bei rahisi hata kama hakina ubora, ili mradi aje auze, afanye biashara. Sasa sisi hatufanyi.
Mm.
Sisi tunaleta kitu chenye ubora ambacho mtumiaji akikitumia, hata mtu mwingine akimuuliza bana, ile redio umetoa wapi?
Mm.
Akimwambia sehemu fulani, akija naye anakutana na ubora ule ule.
Mm. Mm.
Kwa tunachozingatia sisi tofauti na wengine ni ubora.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mm.
Ndio ubora, namna ambavyo tunavyomjali. Si mteja kwetu ni mfalme kwa kweli.
Mm.
Yeah.
Sasa mtu anakupataje? Umesema uko hapo tu, sisi ni jirani zetu, lakini kwa mtu ambaye yuko mbali na kwa ambaye yuko mikoani, labda mitandao ya kijamii, namna ya kukufikia.
Sawa sawa.
Mm.
Tuna ukurasa wetu wa Instagram wa biashara.
Mm.
Tunatumia Hassanary_sound. Kwa watu ambao underscore sound.
Hassanary underscore sound ya
Kwa watu ambao wanataka kupata update za vitu ambavyo tunavifanya pale au tulivyonavyo na shughuli zetu ambazo tunazifanya kila siku, wanaweza wakatembelea Hassanary_sound. Lakini pia tuko na nambari yetu ya simu ya ofisi ambayo ni 0766
766.
0766
65 48 48.
65 48 48.
Ndio, lakini pia tuko na ukurasa wa TikTok, unaweza ukafollow kule, tunapost baadhi ya vitu kwa sababu dunia imehamia kwenye mitandao pia, si ndio?
Mm.
Mm.
Tunatumia Hassanary Juma. Hassanary Juma TikTok kule ukienda utakuta pia update za biashara ambazo tunafanya, lakini pia bidhaa mbalimbali ambazo tunapost kila siku na kazi mbalimbali ambazo tunazifanya pale.
Mm. Mm. Sisi tunashukuru, lakini labda swali la mwisho kutoka kwangu, unatamani au umefikiria Kupeleka branch katika mikoa ambayo unahisi una wateja wengi?
Ndio, hiyo liko kwenye utekelezaji.
Mm.
Ya, tuko na plani ya kufungua branch nyingine ya Arusha, kwa sababu wateja wengi ambao tumekuwa tukiwapata na simu nyingi zimekuwa zikitoka Arusha.
Mm.
Watu wengi wa Arusha wanapiga simu, tunawatumia na wanatuomba bana, kwa nini msije mkafungua ofisi hapa tu tunapata vitu hivi kwa urahisi, kwa sababu kufanya delivery na nini na nini inachukua gharama, na kama unavyojua sisi tunakuuzia bidhaa, pesa ya usafiri unalipa mwenyewe.
Mm.
Sasa kidogo inakuwa kwa tuko kwenye process tayari, tumepata frame Arusha, tupo kwenye matengenezo.
Mm.
Ikiwa tayari watu wetu wa Arusha tutawajulisha tuko sehemu gani waweze kuja kupata huduma.
Mm.
Mm.
Kuna swali kutoka kwa mdau anauliza vipi kuhusu kupimp magari, kutengeneza muonekano wa gari, matairi, covers, seat covers. Pia hiyo ni kitu ambayo mnafanya, na kwanza niishie hapo.
Yes, tunafanya rim spot, tunazo rim, tunauza matairi pia tunafanya, lakini hatujaanza kukatakata, tunafanya pimping ya kupachika maananili yale, kupachika zile baadhi ya parts kwenye gari.
Mm.
Kuna mtu anataka labda gari yake ni ya mwaka fulani ipelekwe mwaka fulani, tunafanya pia.
Mm. Na kuna namna ambavyo mnatoa ushauri, labda mtu anakuta gari, nishai kuziona, tushaziona sana barabarani, gari ndogo lakini tairi kubwa imezidi, unajua kabisa kwamba hii sio tairi yake, au ndio mteja anasikilizwa tu.
Mtu mwingine no, ushauri tunatoa, lakini kuna kitu ambacho mtu anapenda huwezi kumbadilisha.
Mm.
Mm.
Yaani yeye ana imani hiyo. Kama tutamshauri na akashaurika, basi tutafanya naye kazi.
Mm.
Lakini kama atasimamia misimamo yake, as long as yeye ni mteja na anapenda kile kitu, huwezi kumlazimisha kukibadilisha. Lakini kama tutamshauri na akapenda, sisi tunashauri pia.
Imekuwa nzuri, mimi binafsi sina la ziada. Shura, una lolote?
Mimi na lolote.
Naam.
Unajua mimi mama nimemwangalia hapa ni si ndio CEO, ndio mkurugenzi.
Umeona pete? Mm. Kaona pete.
Kuna kitu nataka nimuulize.
Mm.
Yes, mkurugenzi na wakurugenzi ndio wanaotafutwa.
Mm.
Unajidhibiti vipi vishawishi kama kijana? Maana yake wewe ndio mkurugenzi. Kuna Dar es Salaam kama unavyojua watoto wengi kile wanachokiona yani ni moto. Wewe kama mkurugenzi afu mkurugenzi mdogo unajilinda vipi na vishawishi? Mbona umekuwa mnyonge, uchangamke hapo?
Najaribu kutafuta jibu ambalo litakuwa limebeba vitu vingi hapo, si ndio?
Prada amenyanyuka.
Kwa upande wa vishawishi havikosekani, kwa sababu sisi tunafanya tofauti na hivi, tunafanya matangazo na watu mbalimbali, wasanii mbalimbali pia tunafanya nao matangazo.
Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Tuko karibu na wasanii mbalimbali, tunafanya nao pia matangazo, lakini pia mitandao ya kijamii watu wanaona kazi zinafanyika na tuna majina, tunafahamika.
Mm. Mm.
Kwa lazima hivyo vitu vinakuwepo.
Mm. Naam.
Kuviepuka vishawishi inategemeana na wewe mwenyewe kuzishinda tamaa za mwili, kwa sababu vijana wengi wakishafanikiwa kidogo, basi waga wanakuwa wanajisahau kwenye matumizi ya aidha ya pombe kupita kiasi.
Eh. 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 Mm.
Umeona, pombe ukatazwi kunywa, lakini
Mm.
Washikaji kibao, mitoko ya kila rangi.
washikaji kibao tayari una jina, mitoko ya kila rangi, si ndio? Sasa hivyo vitu vyote, kwa mfano kama mimi ilikuwa ni rahisi kuharibikiwa wakati nakuwa kwenye makuzi yangu, kwa sababu sikuwa na mtu wa kuniambia hili ni baya, lile ni zuri. Kwa kama ni ubaya, natakiwa mwenyewe ni uchuje kwamba huu ni ubaya, sitaki kupita huku.
Mm.
Na kama ni uzuri, mimi natakiwa nipite kwenye uzuri.
Mm.
Kwa ilikuwa ni rahisi mimi kuharibikiwa kuanzia mwanzo, kwa sababu mimi nimejilea mwenyewe.
Mm. Mtu unaweza ukaribikia ukubwani, si kama muung'unya tu odo.
Sasa mimi kwangu binafsi mimi hakuna geni, kwa sababu ukizungumzia hapa kutembea, mimi nimetembea karibia Afrika nzima nimemaliza.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nimekutana na watu wengi, nimekutana na vitu vingi.
Mm. Mm.
Sasa hakuna kigeni, umeona?
Hakuna kigeni.
Of course sijaoa.
Mm.
Kwa nini sasa?
Niko single bado, si bado namtafuta. Namtafuta hata kama.
Ndio maana swali langu lilikuwa la msingi.
Yeah.
Eh.
Na hapo kwenye kumtafuta umetilia mkazo hapo.
Kwenye kumtafuta.
Sijui anajisikiaje girlfriend jamani.
Sasa Odo kama yupo anajisikiaje? Eh.
No, Hayupo kwa sasa, kwa sasa hayupo,
Hata kidogo.
Ah, yupo anajisikia
ila
Hassanary.
vibaya saa hizi. Kwa sababu hapo ulikuwa umepata nafasi nzuri ya
hapana.
Ya kumhendo kusema mama nani basi kuwa hata wife material.
kabisa ya ku hivi hivi.
Vitabu vya dini vinatusisitiza tuongee ukweli. Hatutaki kudanganya.
Jamani.
Unaweza kukuta kuna mdada huko yuko single kama mimi na ananiangalia sasa hivi ananisikiliza. Umeona, alitamani kuniambia mimi najizibia riziki jamani.
Hivyo eh?
Kwa hiyo mimi siwezi kujizibia riziki. Kwa kama yupo mimi jana niko single. Nimewambia Instagram yangu ni hassanary_sound. Tukutane huko. Si basi.
Jamani, na namba za simu umetaja.
Ala za biashara.
Sasa atapiga huko huko, kwani hiyo akaunti pia si ya biashara?
Hizo fujo ataziweza kweli leo hizo?
Hey, hey.
Ai, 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 ai. Baba jichunge mwenyewe. Jichunge mwenyewe.
Hamna namna, ni kujichunga tu.
Dunia hii sio nzuri sana.
Unakwenda kilingeni mama, unakwenda kijiweni, unapata 1000, unaonga 700, unakula 300.
Ehe. Ehe, unakula
Naonga pakubwa mimi, nakula padogo.
unakula padogo.
Uko nyumbani mama, viazi vitamu.
Hatari.
Tafute pesa.
Kuna vitu ambavyo sio, yani wanasema hivi, sio kila mwanamke lazima awe mwanamke wako.
Sahihi.
Ya, sio kila mwanamke anatakiwa kuwa mwanamke wako. Chunga tamaa mbaya. Kwa kuna wengine wanapita wanabakia kuwa marafiki, na katika biashara
Sahihi. Hapo kwenye kupita Shura umezingatia na umeelewa. Yeah, anazungumza ukweli, naam.
Kumbe wapo wanaopita.
na katika biashara mteja atongozwi. Hilo tu. Kwa sababu ukishamtongoza sio biashara tena.
Hassanary anakuja mtoto mkali, anakuja na gari lake pale, anataka uniweke mziki hivi hivi, afu anakukuta wewe mwenyewe.
Ushaharibu. Alafu pengine ndio atakuwa mteja mzuri wa kudumu wa kuleta pesa, sasa anaanza kuja kuhudumiwa bure.
Si ndio?
Mteja atongozwe.
Umepoteza. Kwa hiyo mteja atongozwi. Mteja ni mteja, muheshimu kama mteja, akuletee hela. Si ndio? Ukianza tena kumtongoza mteja, lazima vitu vianze kutoka bure.
Sahihi.
Lazima vitu vitoke bure. Kwa hiyo ni kujichunga tu na kuchunga tamaa mbaya. Basi.
Basi mimi kama mama nilikuwa na swali hilo tu.
Hassanary, sisi tunakushukuru. Hassanary_sound ndivyo unavyoweza kumfuata na kumpata Instagram, lakini nambari ya kazi ameweza kuitaja, lakini mawasiliano mepesi, yuko online muda wote, yuko active muda wote. Utakapotuma message anaweza kukupa kukujibu kwa wakati ili kuweza kujua namna gani unaweza kumfikia. Lakini kikubwa na cha zaidi, usiogope gharama. Ofisi ni nzuri sana, mimi huwa napita pale mara nyingi. Naiona ofisi yao ni nzuri, ni kubwa, ya kisasa, vioo, tiles zinang'aa vizuri, lakini sio ya kukutisha wewe useme nikifika pale basi nitahudumiwa kwa gharama kubwa. Unaweza ukafika ukasema nataka kuweka mziki wa namna fulani, pesa yangu ni kiasi kadhaa, inanitosha.
Nataka niweke tinted.
Nataka kuweka tinted, sitaki kuonekana niwe na faragha, inanitosha.
Niwe na faragha zaidi.
Unaelekezwa, unaambia bwana, hiki unachotaka kufanya kilikuwa unataka kuongea mkurugenzi.
Hiki ni cha mwisho ndugu zangu wale wa mikoani ambao wanataka uwakala. Ambao wanataka uwakala, sisi tuko na, kama nilivyosema, tuna perfume yetu inaitwa Initial, si ndio?
Yes.
Na tuko na piece karibia 3000. Tunahitaji mawakala. Yaani wakala ambaye unaweza ukalipa kwa instrument, si ndio? Ukatoa kiasi tukisha kaa vizuri mezani tukakupa mzigo ukaendelea kusukuma.
Tukakuletea mzigo.
Kwa wale watu ambao wako mikoani na mnahitaji wakala, aidha mko na accessories na hamna bidhaa na nini na mnataka bidhaa, si bidhaa tunazo nyingi. Kwa tunahitaji watu wa kufanya nao kazi. Kwa tuendelee kuwasiliana kupitia ukurasa wetu wa Instagram kama nilivyosema, na nambari yetu ya simu ili tuweze kufanya nini? Biashara. Yeah.
Unaweza kufanya biashara. Kwa hiyo milango iko wazi. Ni wewe tu sasa kuchangamkia na bidhaa ambazo sio tu utakuwa unafanya kwa ajili ya Hassanary Sound, lakini pia na mwenyewe utakuwa na ile bidhaa ambazo nzuri zenye uhakika kwamba mtu anachukua perfume anakaa nayo kwenye gari na anasikia harufu inaendelea.
Na
Sio, unajua kuna gari unapanda sasa hiyo mtu psss,
Kabisa.
hii Initial mwaka mzima tunakupa uhakika.
psss, kila saa maana anapuliza inaisha. Anapuliza inaisha. Kwa hiyo unamkuta kila saa anaanza anahangaika kuspray. Hiyo kispray asubuhi unazunguka nayo mpaka kesho asubuhi bado inanukia vile vile.
Hiyo ni kopo tu dadangu.
Nimeliona ni kopo la chuma la bati lile.
Kopo ni linawekwa pale mwaka mzima, una haja tena ya perfume wala spray kwenye gari yako.
No.
Ni harufu nzuri, una enjoy.
Alafu ni kakopo ambacho kwa mwaka mzima kweli ni unatakiwa kuchangamkia fursa
Kabisa,
Kabisa.
Shura.
kabisa, kabisa.
Tunakushukuru Hassanary, karibu sana kwenye Katambuga. Wakati mwingine pia unapokuwa una jambo lolote, una jambo lako, karibu sana mbugani. Ofisi iko jirani hapo, utakuja kutembea. Ashura ana kigari chake cha urithi mwenyewe, pengine ana kitu anataka kufanya kwenye gari yake. Mashallah.
Inshallah.
Tunataka Hapa na Hassanary Ashura au unapika mwenyewe?
Awepo labda anaweza naye akavutiwa.
Utunzaji wa kumbukumbu sahihi za
Mimi sipendi. Unasema?
Awepo anaweza akasikiliza labda naye akapata hamu kutoka hapa chakula hicho akaenda akala.
Lakini unambebesha mzigo. Unajua kuna wakaka wavulana wengine wamekulia wakati wanakuwa walikuwa wanafundishwa.
Namna ya kupika.
Sijui Hassanary, unafundishwa zile kazi, unakuwa una malezi shirikishi na mama na baba.
Mpaka leo mimi najipikia mwenyewe.
Basi kama unajipikia mwenyewe ni jambo zuri sana hilo. Yes, kama unajipikia mwenyewe ni jambo zuri na ndio time nzuri sisi tunakwenda kwa dakika chache ili tuweze kuondoka.
Sana.
Ni muda wa mankuli.
Bana, ndugu zangu, napenda niwakaribishe sana ofisini kwetu hapa Sinza Kijiweni, Hassanary Sound. Hassanary Sound, sisi ni wauzaji wa urembo wa magari na system nzima ya mziki wa magari. Ndugu zangu, tuko na underseat cover sabufa zenye ubora kabisa, lakini tuko na sabufa kwa ajili ya bass kwenye gari yako. Tuko na Android radios mbalimbali za magari mbalimbali, kwa mfano hii ni inchi 10. Tuko na key holders unique kabisa ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote zaidi ya ofisini kwetu. Lakini pia hebu acha kuweka tissue kwenye maboksi. Tuko na tissue holders nzuri kabisa za kisasa za brandi mbalimbali. Tuko na Gucci, tuko na LVs, tuko na Supreme, tuko na mambo kibao sana hapa ofisini kwetu. Initial hii ni perfume ambayo tunaileta kwa wingi sana na tuko na pisi nyingi sana. Kuna wale watu wa mkoani ambao mnahitaji kupata mzigo huu kwa bei ya jumla. Tunauza pia kwa bei ya jumla, lakini pia kuna mawakala. Tunahitaji mawakala mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Kapeti hii ndugu yangu hapa ni kwa ajili ya matope, lakini ina layer nyingine ya pili, si ndio? Na hizi kapeti ni universal, zinafunga gari za aina mbalimbali. Ikeda ni air freshener nzuri sana kwa ajili ya gari yako, nazo zinapatikana Hassanary Sound. Tuko na air freshener nyingine ambazo hizi tunazitoa ni Dubai, na pisi zilizobaki ni kwetu tu, hakuna sehemu nyingine unaweza kupata. Wizi umekithiri kwenye magari yetu. Umepaki gari yako, mtu amekuja amevunja gari yako, lakini kama inakuwa na alarm, inaku alert kwamba bana kuna kitu kinaendelea. Honi pia zimekuwa zikiwaangusha watu. Mtu unapata ajali, unapiga honi, mtu mbele yako haisikii. Tuna honi ambazo zinakuwa ziko vizuri kabisa. Tuko na kamera za magari mbalimbali kama mnavyoona. Hizi ni kamera reverse camera ambazo inafungiwa gari yako nyuma. Unavyorudi nyuma sio lazima uanze kuangalia nyuma ya kioo, mambo ya zamani yale, si ndio? Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.